Shangwe kabisa. Mapenzi ya kulaumiana, mapenzi ya kununiana daily, nasema kwamba ni mambo ambayo hayaleti shangwe kabisa, msikilizaji wa kwetu. Lakini hakikisha kwamba kama pengine uko na mpoa kwako, kama pengine uko na mchumchum, wengine nasema ni watermelon wa kwake, wengine nasema kwamba ni dawa ya roho. Unajua kuna majina ni mengi kweli kweli, lakini tunasema kwamba yote tisa kumi, tunasema kwamba kama vile ambavyo tulivyoweza kukuahidi kutokea last week, kutokea jana na asubuhi ya leo pale nimeweza kukumbusha kwamba tutakuwa na mgeni wetu wa siku ya leo ambao tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mazingira, na naona kwamba ameweza kufika kwa wakati. Sijui, najua kwamba itakuwa si vizuri nikisema kwamba ninaandika na kalamu lakini mate yangalipo. Sijui niseme good morning, sijui niseme hi ama niseme mambo ama shikamoo.
Yote tisa.
Yote tisa kumi.
Kabisa.
Marahaba. Karibu sana. Sijui sema kwamba ni mgeni wetu wa siku ya leo. Labda pengine tukianza kwa majina mazungumzo yetu ya siku ya leo, unaitwa nani na labda pengine unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Lucian Adhiambo. Natokea maeneo ya Mikindani. Nikifanya kazi katika shirika linaitwa Big Ship Organization. Kabisa.
Lucia Odhiambo.
Adhiambo.
Adhiambo. Kwani tofauti ya Adhiambo na Odhiambo ni gani? Labda pengine unajihisi vipi pengine kufika studio zetu kwa mara ya kwanza siku ya leo?
Najihisi kidogo nimetulia. Nimepotea potea lakini nimefika. Kabisa.
Sijali, siku nyingine tutafanya maelekezo mazuri zaidi. Labda pengine wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji akaweze kupona.
Kabisa.
Ni mazuri gani ambayo umeweza kutuletea kutoka kule Big Ship?
Mimi nimekuja kuwaeleza ama kueneza ujumbe ambao unahusiana na mambo ya mazingira na hususan tunaangazia mazingira ya Mikokoni. Na ikiwemo tukiingia katika mwezi wa saba ambapo ni mwezi ambao umeidhinishwa kuwa mwezi wa kufurahikia ama kusherehekea misitu ya mikoko. Na inafanyika kila tarehe 29 mwezi wa saba. Na kwa hivyo sisi kama shirika ambalo ni la kutunza mazingira tumechukua juhudi kila wakati kuhakikisha kwamba siku hii tunaifanikisha kwa mbwembwe ama ni kwa nini?
Mbwembwe, mbwembwe, shangwe, nderemo.
Kiswahili kidogo si mdomo changu kilikuja na meli lakini Tutabambanya hivyo.
Tutabambanya.
Sasa sisi kila wakati kila mwaka tumekuwa tukijihusisha na shughuli ambayo inaitwa The Mangrove Fun Run ambayo ni imeanza tokea mwaka wa 2023. Kwa hivyo hivi sasa tukiongea tuko katika the fourth edition ya The Mangrove Fun Run. Na the main aim ya hii shughuli haswa ni kuleta ile ku create awareness to the general public about the importance of conservation of the mangrove ecosystem. Na hii hatuifanyi peke yetu because conservation is not a one man thing. Ni shughuli ambayo inahitaji multi-stakeholder approach. So ndo maana tunajihusisha sana sana na kila stakeholder ambaye anahusika ama anapatikana katika maeneo haya. Inaweza kuwa ni wa the conservationist in the space, inaweza kuwa ni watu wa bank, inaweza kuwa ni mashule, inaweza kuwa tu ni individuals ambao wako na passion ya kutunza mazingira. Wote wanakaribishwa katika shughuli.
Okay, tukiweza kuangalia swala zima la environment, tunaona kwamba ni field ambayo ni kubwa sana na kuna wale ambao pia wamejikita katika mambo na waste management hapa na pale, lakini kama shirika la Big Ship, kwa nini mkaona kwamba ipo haja ya kujikita katika utunzi wa mazingira ya mikoko?
Naam. Tukiangalia hii Mombasa peke yake, tukiangazia Mombasa. Mombasa ni eneo ambayo ni tunaita ni
Ni kisiwa.
Kisiwa. Kisiwa ambapo kimezungukwa na sehemu ya bahari. Na hii bahari ndio inachangia katika uchumi mkubwa wa hii Mombasa yetu. Na kwa hivyo bahari inakuja na a lot of resources zenye tukizitunza ama tukiziangazia kwa undani vizuri zinaweza hata kukidhi mahitaji ama uchumi wa nchi kwa jumla. Kwa hivyo katika mazingira ya bahari kuna sehemu tofauti ama tunaziita ecosystems tofauti tofauti, mikoko ikiwemo ndani yao, ambayo hizi ecosystems zina umuhimu wake.
Na moja ikiwa ni kusafisha hewa.
Mhm.
Sasa mi sijui kama tungekuwa hatuna mikoko hivi sahii tungekuwa tunapumua hewa gani katika hii Mombasa yetu.
Mhm.
Kwa hivyo inafanya kazi mzuri katika kutusafishia hewa, ina mazalio ya samaki.
Mhm. Mhm.
Hapa najua hii sehemu najua kuna wavuvi wengi.
Mhm.
Ama kuna wale ambao chakula chao cha kila siku ni samaki.
Mhm.
Sasa tungekuwa hatuna mikoko basi nayo hawangekuwa na chakula kila siku.
Mhm.
Ndio maana pia tunahitaji kuitunza, ikiwemo pia inatulinda kutokana na zile nguvu nyingi za upepo wa bahari.
Mhm. Labda pengine hali hii ya kuweza kutunza mazingira ya mikoko ama hii shughuli mlianza lini, na labda pengine hali ilikuwaje na hivi sasa tunavyozungumza ipoje poje sasa?
Hali hii ilianza na vijana barubaru hapo awali mwaka wa 2009.
Mhm. 2019.
No, 2009.
Ni 209.
209.
Yeah.
Nimeiva Kiswahili.
Ah.
Hapo 209 ambapo kulikuwa na a lot of degradation ambayo ilikuwa imefanyika katika msitu huu wa Tudor Creek.
Aha. Mhm. Mhm.
Na katika research inasema 80% of the forest was degraded by that time.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kupitia kwa vitendo hofu, vitendo ovu vya wanadamu, na pia kulikuwa na season ambayo El Nino ilitokea hapo mwaka wa elfu moja tisaini na 1997.
Mhm. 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 Unaweza changanya tu, usiwe na wasiwasi.
Hapo, Sasa hiyo ikaleta ile, ika destroy the forest completely.
Aha. Mhm.
Kukawa na very huge chunks of degraded areas.
Mhm.
Masamaki walipotea katika bahari hiyo.
Mhm.
Sehemu ya bahari, yani yale mazao pia yalipotea.
Mhm.
Viumbe ambavyo vinaishi ndani ya maji pia vikapungua.
Mhm.
Maanake mikoko tumesema ni mazalio na pia ni nyumbani ambapo wanyama wanaishi.
Mhm.
Kwa hivyo ilipoharibika hiyo wakati, basi iliharibu vitu vingi.
Mhm. Mhm.
Ndio ika inspire hao vijana katika eneo hilo la Mikindani waanze mambo ya mazingira.
Mhm.
Hivyo walianza kama waokotaji taka, lakini mwishowe wakaangalia taka na mikoko zinaingiliana vipi.
Mhm.
Kuna kitu tunaita waste pollution ambayo pia ina affect the ocean itself.
Mhm. Mhm.
So wakasema, hebu tufanye nini? Tulinde, tuzingatie mazingira yetu kwa kuyasafisha, ili basi sehemu ya misitu ya mikoko ifanye nini?
Mhm. Mhm.
Ikuwe inanawiri.
Mhm.
Na katika hiyo process pia wakawa wanatembea tembea wakaangalia, vile ilivyokuwa awali sivyo vile ilivyo hiyo wakati.
Mhm. Mhm.
Ndo wakaanzia ile sasa the restoration programs.
Mhm.
Na hivyo mpaka saizi kumekuwa na mabadiliko mengi sana.
Mhm.
Naam.
Bila shaka msikilizaji wa kwetu, naona kwamba mambo ni mazuri zaidi. Naona kwamba leo tumeweza kupata mazuri ama tumeweza kutembelewa na mgeni wetu wa siku ya leo ambao tunazungumzia kuhusiana na swala zima hili la utunzi wa mikoko. Kwa hivyo kama pengine uko na swali ama uko na changizo lolote lile ambalo ungependa kuuliza, tuseme kwamba nambari zetu za simu zinakwenda kama zifuatazo, ambapo ni 0790204487. Wazungu ama Mombo wanasema kwamba ni 0790204487. Napata tama la maji kidogo, lakini tukisharudi tunasema kwamba tunarudi na mengi zaidi. Usiondoke na wala usibanduke. Naona kidogo hapa siku ya leo tutapata tafsiri kidogo. Hivi hiyo inamaanisha nini hii song?
Itabidi tuwaulize sasa.
Yote 9:10 nasema kwamba karibu tena katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Msikilizaji wa kwetu, naona dakika ni 44 na zinazidi kusonga kusonga, na kisha pia nikitazama pale upande wa pili naona kwamba maswali tayari yameanza kutiririka pale ama yameanza kumwagika, lakini kabla nikiweze kuangalia yale maswali ya msikilizaji, naomba tukaweze ama kuweze kufafanua zaidi kwa nini tujue kwamba mbinu zote za kuwasilisha ujumbe ama messages huwa ni nyingi zaidi, lakini kwa nini mkachagua kufanya fun run na ni swala zima la mikoko?
Sisi fun run imekuwa we've embraced it for quite a while.
Mhm.
Kwa sababu from the word it's fun run.
Mhm.
Yani ni ile fun, ni ile kukimbia lakini ikiwa ya fun.
Mhm. Mhm.
Na.
Na imekuwa one of the ways of attracting the general public. Hiyo ni kupitia kwa hata barabara, maanake tunatumia the main road. So with the main road then you have a wider audience from watu wa matatu, watu wenye ambao wako katika harakati zao za usafiri pale na pale. Inamaanisha ujumbe unafikia watu wengi kwa jumla. Alafu sasa kwa sababu it's a run, then tunaangalia pia the health and the physical fitness of our bodies. So inamaanisha pia hii fun run pia inachangia katika kusaidia watu kukua fit. Maana unapata watu wengi kama sisi tumekaa tu maofisini, lakini practice ama tizi kidogo hatufanyi. Sijui kama wewe hivi waenda gym ama umefanya, umekuwa ni lini, yani ni lini umeenda katika shughuli ya keep fit?
Mimi natembea kila wakati na niko mbio.
Uko mbio?
Gym ndo sijaanza kuenda gym, lakini kule kukimbia hawezi kunitoa.
Basi kukimbia ni namna moja ya kuwezesha mwili kukua fit, kurejuvenate skin, ya kufanya breathing system yako ina run vizuri.
Inakuwa fiti.
Yani in short mwili wako unakuwa tu uko sawa kabisa.
Na labda pengine toka mwanze hili zoezi la utunzi wa mikoko, labda pengine ni changamoto gani ambazo mnapitia kama shirika?
Changamoto zipo nyingi, kwa sababu kwanza ujumbe huu lazima ufikie kila mmoja. Na huwezi fikia kila mmoja kwa wakati mmoja. Lazima iwe ichukue muda kidogo kueneza ujumbe. Na pale changamoto ambayo tulikuwa nayo katika uhifadhi wa mikoko ni kwamba the community walikuwa bado hawaja embrace hiyo wakati. Kwa sababu ilikuwa ni kwamba tunawaambia wa conserve, lakini hawana nini? Hawana mbinu zingine mbadala za kuweza kujikidhi kiuchumi. Kwa hivyo walikuwa wanategemea sana msitu huo. Lakini katika juhudi moja, mbili, tatu, tumeweza kuona mabadiliko hapa na pale ambao community wameembrace, wameona umuhimu wa kutunza mazingira hayo na yale manufaa ambao wanapata kulingana ama kupitia katika kujishirikisha katika zoezi la kutunza mikoko.
Okay, nikiweza kuangalia hapa namwona anaitwa Julius Katana, anasema kwamba anategea akiwa sehemu za Milango Saba Mshomoroni. Swali langu mimi naomba ukaweze kumuuliza huyo mgeni ya kwamba endapo utajiunga na nyinyi utakuwa umeingia katika kazi ama pengine unafanya like for charity?
The fun run, anaongelelea the fun run ama ni
kuhusiana na swala zima la utunzi wa mikoko?
La utunzi wa mikoko. Hiyo kwanza inahitaji mpenda mazingira, kwanza passion, lazima ukuwe na passion. Alafu pia kama shirika tunakuanga na tunaziita volunteer programs where unakuja unajihusisha nasi, unapata ujuzi zaidi kuhusiana na kutunza mazingira kwa jumla, si mikoko peke yake. Unapata the job market skills kwa sababu hiyo program tunaita volunteership, internship and mentorship program. Kwa hivyo tunapatia mentorship to the young people ili ukitoka kule shuleni basi unapata zile the skills necessary to take you to the next level. Kwa hivyo ukijiunga nasi basi haitakuwa tu ni charity tu, basi nawe pia utakuwa na the ile benefit ambayo unapata, ambao ukitoka hapo it's easier for you to get a job anywhere with the relevant skills. Yeah.
Kuna hili swala zima hili la mambo na climate change ama mambo na mabadiliko ya tabia nchi, labda pengine yanaathiri vipi mazingira ya mikoko?
Climate change ikifanyika inaathiri mikoko na pia inatuathiri sisi kwa jumla. Katika kuathiri mikoko inafanya, kwa mfano kukitokea kitu kama El Nino ama tsunami, inakuja inafagia mikoko zote kwa sababu zile ni they are very strong waves ambazo zikifagia zinafagia zikienda. Na zikishafanya hivyo inamaanisha zimeharibu yale mazingira ya mikoko, imeinterfere na samaki pale, imeinterfere na msitu wenyewe, imeinterfere na makazi ya wanyama wengine. Kwa hivyo inaharibu kuharibu. Ndio.
Labda pengine vijana kwa hivi sasa tunavyozungumzia, wapo na nafasi gani katika juhudi za uhifadhi wa mazingira hususan katika ile hali ya kutunza mikoko?
Vijana wana nafasi katika kwanza kuembrace ile the passion to conserve. Alafu ya pili katika kusupport na kueneza ama kuspread awareness in terms of conservation and the importance of managing the resources that we have. And then pia resources hizi bado zina uwezo wa kuleta uchumi ama kuleta kipato katika maisha ya jamii. Kwa hivyo tena vijana nao wana nafasi ya kuangalia zile opportunity ambazo zinapatikana na sekta hii na basi waweze kuzitap. Maana unaweza jihusisha na programs kama zile za crab farming ambazo tunaziita sustainable practices ambazo hazileti harm katika msitu ule bali zinakuregeshea uchumi we mwenyewe. Unaweza jihusisha na vitu za waste management ambayo inamaanisha unalinda ule msitu kutokana na uchafu. Alafu pia waweza jihusisha na mambo ya ecotourism, utalii mazingira. Maeneo ya mikoko jamani yanapendeza. Na watalii wengi hivi basi wanakuja, wanaenda, wanatembea hivi na wanaacha dola yao pale. Sasa wewe kama kijana ungekuwa tour guide kidogo kidogo, wewe kuna uhakika wa dola inaingia kila wakati.
Anasema kama madolari.
Madolari.
Ehe, labda pengine pia tukiweza kumalizia malizia pia kwa sababu ya wakati, mbali na fun run, ni mambo gani ambayo ama ni shughuli gani ambazo mnazifanya ama mpo nazo ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba ule ujumbe ambao mmelenga kuupeleka katika jamii unafanikiwa?
Sisi tuko na mbinu tofauti tofauti. Ya kwanza pia tunaangalia kizazi ambacho ni cha baadaye, the younger generation. Tunaangazia ni jinsi gani wanaweza kuwa wakiwa na mindset ya conservation. Kwa hivyo tuko na programs ambazo tunafanya mashuleni na hizi ni programs za kuwafunza wanafunzi wakuwe wakiwa na ile mindset tayari ya kujua the importance of conservation na ni mbinu gani wanaweza jihusisha nazo na ni projects gani wanaweza fanya wakiwa hata wadogo. Hivi sisi tukiondoka basi nao tuko na kizazi ambacho kiko sawa kabisa. Na programs zingine ambazo tunajihusisha nazo ni apart from the hiyo tunaita community service learning. Pia tuko na model tunatumia inaitwa Adopt a Site Forest. Adopt a Site hiyo ni program ambayo tunahusisha sasa stakeholders mbalimbali ambao wanakuja wana adopt msitu. Yaani venye unaweza adopt mtoto ukae naye, basi naye unaweza kuja una adopt sehemu ya msitu huo basi alafu unaitunza we mwenyewe kupitia kwa zile viegezo ambazo tunakuwekea kama shirika. Na kupitia kwa hizi mbinu zote zinatuwezesha pia kueneza ujumbe zaidi na zaidi. Na mbinu nyingine tunatumia ni ya utalii mazingira.
Utalii mazingira.
Ndio. Kila wakati tunapopata watalii, the aim is to spread awareness of conservation. Ndio.
Okay, ama nikiweza kuangalia pale naona pia kuna msikilizaji hapa anaitwa Masi Katana anasema kwamba bro, mimi nasikiliza nikiwa Mtwapa. Naomba pengine endapo mtu ama shirika anahitaji kushirikiana na shirika la Big Ship, ni mbinu gani ama ni hatua gani ambazo mimi nafaa kufanya? Aha, yani kama pengine anahitaji kuwa na ama kuweka ushirikiano kati ya yeye na Big Ship, ni mbinu gani ambazo anatakiwa kazi kufanya ama ni mko vipi, mwapatikana vipi?
Ofisi zetu zipo, tunapatikana maeneo ya Mikindani. Tuko katika social media platforms zote, unatafuta tu Big Ship org, unaweza wasilisha ujumbe wako pale na unasaidika. Lakini katika ile mbinu ya tunaita partnership, tuko na mbinu tofauti tofauti, inategemea uko na lengo gani. Kama ni katika conservation, basi kuna hiyo tunaita the Adopt a Site program. Hiyo iko na viegezo ambazo tunatumia ili kuleta ushirikiano kati ya Big Ship, community pale na wale washikadau mbalimbali. Alafu sasa zile program zingine ambazo tunafanya za sisi pia ni Social Justice Center, tuna promote haki za kibinadamu kupitia Social Justice Center, haki za ki climate, yani climate justice, haki za kimazingira. Kwa hivyo pia ukiwa katika sekta hiyo ya social justice, basi unaweza tufikia and then tunaweza shirikiana. Ikifikia mambo ya wanabiashara, sisi ni pia tunajiita empowers, tuna empower jamii kupitia kwa biashara. Tunawaelimisha, tunawapatia skills mwafaka ambazo wanazihitaji ili kuweza kuboresha zile biashara zao. Kwa hivyo kama we ni mwanabiashara basi naye unahitaji kujiunga nasi ama kufaidika katika program zetu, basi pia unaweza tufikia kupitia kwa ofisi ama kupitia kwa social media platform zetu ama pia kupitia kwa namba yangu ambayo nitaacha tukiendelea. Kabisa.
Naona kuna bwana mwingine hapa anaitwa Kisaka Mukwenyi.
Nasema kwamba anategea akiwa sehemu za Kitengela huyu, lakini ameuliza swali kwamba je, hali hino ya utunzi wa mikoko anafanya kama biashara? Lakini naona swali hili tayari ushalijibu. Kwa hivyo kama pengine ulikuwa unaendelea kutegea, bila shaka naona mambo ni mazuri zaidi. Labda pengine ni mafanikio gani ambayo kwa hivi sasa mmeweza kuyapata kutokea mwanze hino progress ama mradi wa utunzi wa mikoko?
Mafanikio ambayo tumepata kwanza, Big Ship ni shirika la kijamii. Kwa hivyo malengo yetu yote ni kuwezesha ile jamii kuweza kubadilika kimawazo, kuimarika kiuchumi, na hapo tutakuwa tumeachieve zile malengo zetu. Kwa hivyo yale mabadiliko ambayo tumeyaona ni kwamba jamii imeweza kuembrace ile the conservation. Yani sasa wao ndo wamechukua ule mstari wa mbele kueneza ule ujumbe wa conservation. Na hiyo ni it's a big success to us. Alafu apart from hiyo sasa kupitia tangu tulipoanza, nimesema kwamba msitu ulikuwa degraded 80% according to research. Na saizi tukiendelea sehemu sasa zinaenda zikikita zikikita, maana zimejaa na zimeziba msitu umekuwa mkubwa sana kupitia kwa zile juhudi. Na pia tukitembea tembea katika pita pita za hapa na pale tunapatana na wavuvi mbalimbali. Then wanaweza kukuambia kwamba siku hizi wanaweza shika samaki wa size kubwa sana na kiwango kingi sana kwa kushinda hapo awali jinsi walivyokuwa na wanaweza kushika. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko mbalimbali kabisa.
Tukiweza kuzungumzia kuhusiana na utunzi wa mazingira ya mikoko, tunafahamu na tunaelewa kwamba pia inahitaji kulindwa ama kupewa security yake. Sijui ama pengine kwa hivi sasa hali ipoje poje?
Ndio. Hali imeimarika. Siwezi sema kwamba imeimarika kwa 100%, asilimia, siwezi sema ni asilimia, acha tuipatie kama 80 hapo percent. Maana bado binadamu huwezi kosa wale kidogo kidogo wa kutia tembo hutia maji akisifiwa mgema. Tunashirikiana sana sana na Kenya Forest Service ambayo ni the government agency iko mandated kulinda misitu zote. Kwa hivyo kila wakati wanakuja wanafanya patrol zao kuensure security ya msitu huo iko sawa. Lakini kando na hiyo pia sisi wenyewe tuna juhudi zetu ambayo tunahusisha community scouts, ambapo hao community scouts sasa ndo wanafanya zile patrols zao za kuweza kutuambia kwamba hali hii iko hivi, kwa sasa kuko hivi, kunaendelea hivi, kumetokea hivi, na iwapo wataona wataweza ku observe any kind of destruction, basi wanaweza kuwasilisha ujumbe na tunachukua hatua mwafaka kabisa.
Labda pengine katika swala zima hili la utunzi wa mazingira ya mikoko, mmejikita katika Coast Region nzima ama pengine ni Mombasa peke yake?
Tulianza na Mombasa, lakini hivi sasa tumekuwa, jina ni Big Ship. Kwa hivyo tumekuwa big. So meli imekuwa kubwa.
Meli.
So inaendelea kupanua
Mabawa zake.
mabawa zake. Kwa hivyo very soon tutakuwa tunaangazia sehemu za Kwale, Kilifi, Tana River, ndio.
Okay.
Kabisa.
Labda pengine kwa sababu ya wakati pale, maanake tunaona kwamba tumeweza kusalia na dakika 2 tukaweze kupaondoka. Pengine ni ujumbe gani ambao ungependa kuwapatia ama kumpatia msikilizaji ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo na pia wakazi wote wa eneo la pwani kwa ujumla?
Ujumbe ambao ningewafikishia kwamba ni tuko na the fourth edition of the Mangrove Fun Run. Tunaalika kila mmoja, awe kijana, awe mzee, awe mwenye anapenda mazingira, awe mwenye anapenda fitness. Kutakuwa na, tumesha launch registration ambayo iko open. Kiingilio ni 1,000 tu peke yake. Bei ya mwananchi hiyo, ukilipa unaweza pata t-shirt yako, unakuja una participate katika races tofauti. Kutakuwa na mashindano ya 7 km pale kuanzia Makupa roundabout ukienda hivyo hadi Mikindani. Kunakuwa na mashindano ya 5 kilometers, kuna ya 2 kilometers, alafu tutakuwa na mashindano ya football na tug of war. Na pia hapo hapo katika maeneo ya msitu basi kutakuwa na sehemu ambayo mtu anaweza kuja achezee matope. Basi hiyo siku ni siku ya kukeep fit.
Yaani unachezea tu tope tu.
Tope tu jamani. Kabisa.
Hiyo nayo ni kali. Kama pengine unahitaji kuchezea tope. Ai, nimeanza kusikia kutoka siku ya leo, lakini yote 9 10, tuseme kwamba naona kwamba tunahitaji tuweze kumalizia. Umesema kwamba unahitaji pia ukaweze kuzungumza ama ukaweze kutoa direction vile ambavyo Big Ship inapatikana ama wewe mwenyewe kama head of environment unapatikana.
Big Ship tunapatikana maeneo ya Mikindani, inapatikana huko Jomvu Sub County. Ukifika pale itwaje? Ukifika hapo Changamwe roundabout, unashika hiyo njia yenye inatumia the old Mombasa Road. And then unafika mahali kunaitwa Kijiweni, unaingia hadi place kunaitwa Mikindani Primary, hapo utaweza kutupata. Lakini namba yangu nayo nitaacha ni 0758 5867 27 40.
0758 67 27
Ukiingia katika mitandao social media ukitafuta Big Ship utatupata hapo.
Iko na masaa maalum ya kupiga pengine, manake najua kwamba kuna wengine ni vichaa.
Ah, vichaa jamani, tazama. Namba ni 24 hours kwa wale ambao wako na idhini. Lakini katika maeneo ya kazi basi zile masaa ya kazi tu.
Mimi nasema kwamba asante sana kwa kuja kama Big Ship ama kuja kupresent shirika, na tunaona kwamba mazungumzo yetu yamekuwa vizuri. Tupatane tena siku nyingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na msikilizaji kwetu, huyu alikuwa anaitwa Lucia kutoka sehemu ama katika shirika la Big Ship. Naona kwamba umeweza kupata mengi na umeweza kujua mengi zaidi. Mimi mwenyewe nitakuwa miongoni mwa katika ile activity, lakini nahitaji zaidi nikaweze kujua ile namna ya kutunza mikoko, alafu katika ile fun run nikaweze kuangalia vile watu wanachezea zile tope, na ikiwezekana pia hiyo siku ukionana na tope, usishangae. Nimekuwa wako mwaminifu Harrison Kazungu, ukipenda kijana mtanashati asiyependa ugomvi na mtu.
Dayo Radio, kuwafikia na kuwezesha jamii.